Alikuwa mzazi wao, vilevile alikuwa mtu wa Mungu, vile nimesoma pale ile kazi alifanya katika mambo ya kudhibiti kanisa. Na jambo la tatu, alikuwa mwalimu, alifunza watu wengi mambo mengi ya maisha, ya Ukristo, ya biashara, ya ukulima. Kwa niaba ya familia yangu, mke wangu Joyce na watoto, tunasema pole sana. Mimi nimejua baadhi ya watoto wa mzee kwa njia ya kibinafsi, nikianza na ndugu yangu Davis, waziri wetu wa uchukuzi na mawasiliano, ambaye Davis tumetoka naye mbali sana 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 sana. Tumefanya kazi nyingi sana pamoja tukisaidia rais hata kabla hajakuwa rais. Tumekuwa na Davis katika kazi ngumu na tumekuwa mpaka Chebango, ile kanisa ya Chebango, tumekuwa hapa na Davis, tumekuwa nyumbani. Nimejua Davis na mke wake Daktari Betty. Nimejua sikuwa nimejua huyu dada yetu huyu Angela daktari, lakini nilijua mume wake Profesa Wilfred Lesan ambaye tulikuwa naye Senate pamoja. Nimejua Ruben ambaye amekuwa commissioner wa ile commission ambaye ni utumishi wa umma. So nimekuwa na bahati, nimejua baadhi ya watoto wa mzee na wamekuwa marafiki wangu wa dhati, marafiki wa karibu. Na nilikutana na mzee hata siku ile tuliapishwa kuwa mawaziri, mimi na Davis. Davis siku hiyo akiapishwa kama waziri wa kawi na mimi nikiapishwa kama waziri wa usalama wa taifa. Tulikutana na mzee. That time he was 90 years old and he was looking very strong. So nimeuliza Davis, ile picha ya mzee pale ilipigwa akiwa 40 ama 45? Akaniambia hapana, hiyo picha imepigwa mzee akiwa 90, just 3 years ago. Waombelezaji wenzangu, mkiangalia hiyo picha inakaa kama ya mzee wa 90 years. Look at that blazer. Angalia hiyo Godfather. Ni vile tuko katika maombolezi kwa sababu tumepoteza mzazi. Ningesema ukiangalia huyo mzee ni fire. Si noma sana. Daddy looks 40.